Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya juzi tarehe 13 ya mwezi wa 8 mwaka 2022 tulishuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba pamoja na Yanga, au niseme Yanga pamoja na Simba, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, mchezo wa kombe la hisani, yani mchezo wa ngao ya jamii, na timu ya Young African walifanikiwa kutoa kombe hilo mara baada ya kuichakaza Simba magoli 2-1. Simba ikiwa imeutawala mchezo katika dakika 45 za kwanza na kupata bao, Yanga wakatawala mchezo dakika 45 za pili wakanufaika na mabao mawili yaliyofungwa na top striker wao Fiston Kalala Mayele. Baada ya mchezo huo mambo yamekuwa ni mengi sana katika mitandao, kila mtu anasema kile ambacho anaona ni sawa au sio sawa. Haji Sunday Manara bado anaendelea kuizungumzia Simba na mashabiki kile wanachokisema juu yake, lakini pia juu ya yale ambayo yaliendelea Simba kuchapika kwa mara nyingine tena. Ni kama umekuwa ni uteja siku za hivi karibuni timu ya Simba kufungwa na Yanga. Tukitazama kwa msimu uliopita, Yanga na Simba wamekutana mara 4. Wamekutana katika mchezo wa ufunguzi wa ligi, Yanga akaifunga Simba, lakini pia wamekutana katika ligi wametoa draw tasa, na wakakutana katika nusu finali ya FA, Yanga akashinda. Ukitazama na juzi akashinda, tazama na misimu mingine Yanga jinsi ameshinda. So kiasi fulani Yanga wamekubali kuwa wao wako juu ya Simba na Simba wamekubali kuchapika zaidi na Yanga. Lakini pia baada ya kichapo cha juzi ambacho Simba Sports Club walikipata dhidi ya watani zao wa jadi upande wa Yanga, mashabiki wamechoma jezi kabisa. Ni swala la wazi kabisa. Kuna shabiki ambaye amechoma jezi zaidi ya 10 hivi. Ukitazama katika picha inaonekana ni moja, lakini ukiwa umeitazama video tumeshindwa kuiweka kwa sababu sisi sio wamiliki wa video hiyo, lakini shabiki huyo amechoma zaidi ya jezi 8 kwa sababu ya matokeo ambayo wameyapata. Wengine wameendelea na masuala ya utani huko mkoani Kigoma. Mkoani Kigoma imekuwa ni sehemu ambayo watu wengi wanapenda sana kutaniana. Kama Simba wakishinda, basi mashabiki baadhi wa Yanga wanakuwa wamewekeana viapo, wanapakwa udongo, wanamwagiwa maji, wanaanikizwa kuimba baadhi ya nyimbo na mambo mengine kulingana na picha inavyoonekana. Sasa baada ya matokeo hayo, kuna mashabiki wamechoma jezi, wengine wameendeleza ishu za utani na kutaniana, kupakana matope, kupakana unga, rangi tofauti tofauti na mambo mengine kama hayo. Ni viapo wanavyokuwa wameviapa kabla ya mchezo. Tukipitia yale ambayo ameyasema Haji Sunday Manara, kaposti clip ya mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wanaomkataa mzungu, kwamba huyu mzungu wa Simba itakuwa ni mzungu wa mchongo, hana lolote wala hawasaidii, yani huyu ni kama Simba amepigwa. Haji Sunday Manara kaposti clip hiyo na chini katika caption anasema hivi: ukute hiki kinyamkela cha kijiwe Samri hapa kimtaja Ahmed Ali, nacho kilipewa mgao wake kutoka kwa mabosi zake, kwamba Ahmed Ali kumsifia mzungu itakuwa alipewa chochote ili amsifie, lakini mzungu hana lolote. Akasema hivi, maana si kwa kumpamba huko huyo mzungu, wakati atazuzu anajua ni mchezaji wa dili tu, watu wamegawana parata. Eti leo tunamuona mzungu Haris. Mzungu gani yule? Mtu alikuwa anauza chai Forodhani kule Zanzibar, atuambie nini mzungu? NB Simba ni kama kuku, anaita Simba sio Simba, ndio maana nimeisoma kama ilivyo. Simba ni kama kuku kwetu, hatuhitaji manati kuwakamata, tunasubiri tu jua lizame, wenyewe wanaingia tunduni. Ushawahi kusikia wapi mtu anambaka mkewe? Siwachi hadi mtu ambie mwaliko wa Tadea aliwapa nani? Lakini pia akaposti picha nyingine, anaonekana kama mtu wa mashohati au mpiga kareti, na chini kaeka caption tena, bado anaendelea kuwazungumzia Simba. Anaandika hivi, unstoppable, anaweka emoji za kukela, mwamba huyu hapa, kumgoh ka chen be badash Jesus, gaidi kubwa la maadui ni Wiri Gamba kwenye kisasi cha haki. Nishawahi kuua watu milioni 10 kwa mikono yangu kule Iraq kwenye Gulf War. Unganikeni wote makolo, wanaharakati wenu mnaowalipa laki laki, hii ngoma nyingine msijaribu. Wakati nipo China sikujifunza siasa tu, nilichukua mafunzo ya juu ya Kung Fu, Taekwondo, Karate na judo, huku trainer wangu alikuwa ni Bor Young ambaye nishawahi kumpasua kidali katika mazoezi. Sasa ole wenu mnisogelee kama sijawakamua utumbo. Bumbavu. Ni maneno ya Haji Sunday Manara. Hakuishia hapo, bado anawaandama Simba. Kaposti clip nyingine ya mashabiki wa Simba wakilalamika juu ya usajili uliofanyika, wengi zaidi wakilalamikia huyo mzungu ambaye amesajiliwa. Lakini pia wametaja kuwa Haji Sunday Manara na wahujumu. Usisahau kabla ya mchezo Haji Sunday Manara alikwenda katika kambi Simba waliokuwa wameiweka katika hoteli moja kwa ajili ya maandalizi ya mchezo. Na Haji Sunday Manara kuonekana katika hoteli ile, wengi walidai kwamba huenda Haji Sunday Manara anavujisha siri za Yanga anazipeleka Simba. Sasa baada ya matokeo wanaanza kusema Haji Sunday Manara anayehujumu Simba. Haji Sunday Manara anasema anayehujumu Simba ni Barbara Gonzalez. Isome, ngoja nikusomee caption kama ilivyo baada ya mashabiki kudai kwamba Manara anaihujumu Simba. Anasema hivi: mkishinda mnasema timu yenu ni kubwa sana Afrika, mkifungwa Bugatti anahujumu, mmerogwa? Anauliza. Acheni uzuzu manyonyo, tafuteni mlipojikwaa, msihangaike na mnapoangukia kila siku. Nyie si huwa mnasema nachekea chooni makolo wakishinda, sasa inakuwaje tena mimi huyo huyo nishirikiane na hao marafiki zangu kuwa hujumu? Anayewahujumu ni Chaunabe ambaye kila mechi tunampasua. Chaunabe maana yake anamaanisha CEO Barbara Gonzalez. Anasema hivi, ila niwaambie hizi ni trailer. Msimu huu hadi mtuambie kwa nini zamani mliitwa Queens FC NB wife hachaguliwi bafuni, kwamba wife hachunguliwi bafuni akioga, unamsubiri kule kule tu. Haya sasa, Haji Sunday Manara na maneno jamani, haya basi. Lakini pia kuishia hapo, akaposti tena picha inayoonyesha kikao cha Simba kabla ya mchezo. Yaani inaonekana walikuwa wanaweka mipango waishinde Yanga, lakini haikuwa hivyo. Kaposti picha hiyo na chini katika caption anasema hivi, kama wana jambo la maana vile, kumbe ni kujichetua na kutaka kuonyesha wapo serious. Kila timu nchini hufanya vikao vya aina hii kabla ya game, hususan zile kubwa, lakini huwezi kukuta picha kama hizi kwa kuwa ni vikao vya ndani. Ila hawa matobeo shida yao kubwa ni kupenda sifa na kutaka kuonyesha wana mambo ya maana, kumbe ni chupi tu. Uzuri wake wakija uwanjani ni uharo mtupu. Ngederes manyonyo, tucheze nao hata mechi 100 mfululizo tutawapasua daire. Sifa wanazopewa na wachambuzi na wanaharakati uchwala wa nchi hii ni tofauti na uhalisia. Ndo maneno ya Haji Sunday Bugatti Manara akiwazungumzia Simba kwa yale yanayotokea. Kwanza anasema anayehujumu Simba ni Barbara, sio yeye. Yeye kuonekana katika hoteli kabla ya mchezo, hiyo haina maana yoyote. Huenda hiyo ni kuwatoa mchezoni. Lakini pia usisahau na kukumbusha tena, mashabiki wa Simba wamechoma jezi na wengine wameendeleza utani. Ila swala la kuchoma jezi ni serious, na hayo ni maumivu makubwa ambayo mashabiki wa Simba wameyapata kwa sababu ya kutokupata matokeo ambayo hawakuyafikiria kama wangeyapata. Wamechapika kwa Mkapa na Yanga wameanza tena vizuri, huenda wakamaliza vizuri. Sisi ni mashahidi, ngoja tuendelee kukupa habari zote zilizojiri ndani na nje ya Tanzania. Kwa habari hii utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. See you next time, bye bye.